Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, karibuni tena katika chaneli yetu hii tunapojifunza mambo mbalimbali ambayo kimsingi yanafaa kutusaidia katika roho zetu. Lakini hapa huwa nadili sana na maswali ambayo ndugu zetu huwa wanayauliza, kama jinsi ambavyo kuna ndugu yetu mmoja ameuliza swali lake hapa, ni swali la muhimu sana. Lakini kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Kuna mtu ameuliza hapa akasema, Shalom mwalimu, naitwa Elibariki, nipo Arusha. Je, ni sahihi kutumia Biblia na nyimbo za tenzi kwenye simu wakati upo kanisani? Maana kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wanasema Biblia lazima iwe ya kitabu na sio kutumia simu kanisani, na wakati huo huo baadhi ya watumishi wengine hutumia simu kusoma Biblia. Naomba unisaidie hili limekaaje? Ndilo swali ambalo ndugu yetu anataka kulijua. Sasa na mimi naomba nianze kujibu moja kwa moja kuwa ndiyo, ni sahihi kabisa kutumia Biblia iliyoko au tenzi iliyoko kwenye simu unapokuwa kanisani. Maana ni kupitia hivi vifaa kama simu, iPad, tablet au kompyuta. Hapa mfano hata mimi mwenyewe hapa nina miaka zaidi ya 10, 15 sijawahi kusoma Biblia ya karatasi kwa sababu natumia device, hizo device, vifaa kama hapa. Hapa nina hii ni tablet. Umeona? Hii hapa, hii tablet hii. Natumia tablet na Biblia yangu iko hapa kwenye hii tablet. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa ni kuwa shida inakuja kuanzia wapi kwa watumishi wa Mungu wanaokataa mtu asitumie vifaa vya namna hii, asitumie simu, tablet, iPad au hata kompyuta. Shida inakuja wapi? Shida inakuja kwa watumishi wa Mungu wanaotukataza kutumia Biblia iliyoko kwenye hivi vifaa ni kwa sababu ya mawazo na mafundisho ya kishetani yaliyolitawala kanisa la Kristo kuhusu Biblia inayopatikana kwenye simu. Naomba unisikilize vizuri. Utasema hata kama wewe mchungaji wako anakukataza usitumie Biblia iliyoko kwenye simu, ni kwa sababu ya mafundisho. Sisemi yeye ndo anafundisha mafundisho ya kishetani, hapana. Huyu mtumishi wa Mungu, mimi sijasema hivyo. Ila nimesema ni kwa sababu ya mafundisho ya kishetani ambayo yametangulia kwanza katika kanisa. Ndiyo maana yake. Biblia inayosomwa na watu kwenye simu ni mpango kabambe wa Freemason kuua kabisa Biblia isiwepo, ili watu wajisahau kuisoma, kisha baadaye ya karatasi kishapotea na hii ya kwenye simu waipoteze. Maneno haya niliyasikia kutoka kwenye kinywa cha mchungaji mmoja akiwaasa waumini wake kuto kutumia Biblia ya umeme, yani electric Bible, inayopatikana kwenye simu ya mkononi, iPad, tablet au kompyuta, huku akiwaasa kutumia Biblia ya karatasi ili Freemason wasiwaweze. Alikuwa anawaambia waamini kuwa shetani ameleta mpango huo ili watu wajisahau kusoma Biblia ya karatasi na kuzamia kwenye simu, alafu hii ya karatasi ikishapotea ndipo hata hii ya kwenye simu waifute. Lakini maandiko yanasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, mioyoni mwenu, sio kwenye simu zenu wala kwenye makaratasi yenu. Ikiwa umeliweka neno la Kristo moyoni mwako, hata zikifutwa yadhuru nini? Nilishangaa sana kuona ni jinsi gani mtumishi wa Mungu, mchungaji aliyeaminiwa na Mungu, amekuwa na upeo mdogo kiasi hiki cha kuwalisha waumini wake matango pori. Na mfano ukisoma kitabu kile cha Marko 14:27, Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Sasa hebu tuangalie ukweli halisi kwa jambo hili. Baadhi ya wachungaji ambao hawajafahamu vizuri jinsi maandiko yasemavyo, wao ndio wamekuwa wapotoshaji wakubwa wa kuwafanya waumini wawe watu wabaya kuliko wao wenyewe. Ndio pale unakumbuka Yesu kwenye kitabu cha Mathayo 23:4 aliposema wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Maana yake wamekuwa wakiwaambia watu jinsi andiko lilivyonena, siku za mwisho maarifa yataongezeka, kana kwamba maarifa yamekuwa kitu kibaya sana na ndiyo dalili za kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa haya sio mambo ya kweli. Na kuongezeka kwa maarifa, kwanza tujue jambo moja, kuwa kuongezeka kwa maarifa kumeleta hali ya uadui kati ya wana wa Mungu na teknolojia.
Ndipo hapo panapoibuka na wahubiri wenye ujumbe dhaifu sana sana, huku wakisema hayo ni maandalizi ya mpinga Kristo kuitawala dunia. By the way, ukumbuke wakati mpinga Kristo anatawala dunia, sisi watu wa Mungu tutakuwa hatupo. Tutakuwa tuko Yerusalemu mpya. Sasa yadhuru nini sisi? Umeelewa? Lakini pia ndiyo maana inapelekea wapendwa wengi kuishi maisha ya shida sana hapa ulimwenguni, huku wakifarijiana kuwa mbinguni ndio tutaenda, tutaishi vizuri, huku wakiwaachia watu wa dunia kuendelea kufaidi teknolojia, kuendelea kufaidi sayansi ambayo imewarahisishia mambo yao. Teknolojia imerahisisha mambo ya wana wa dunia, lakini wana wa Mungu no, kwa sababu tumeaminishwa kuwa haya ni maandalizi ya mpinga Kristo. Mhubiri mmoja alifika mbali akasema hata huu mpango wa kusajili laini hizi za simu kwa alama za vidole bado ni mpango wa Freemason kutaka watutambue, wawe na taarifa zetu zote. Sasa ni mambo ya ajabu ambayo unaona jambo hilo sijui likoje. Kwa hiyo nafikiri ni ile sasa ambayo kitabu cha Mhubiri anaposema upumbavu umewekwa mahali pa juu. Sasa ukiona huyu ni kiongozi na anaongea mambo ya ajabu ajabu kama haya, muumini atakuwaje? Muumini wake atakuwa namna gani? Ndio maana unaona Wakristo wengi wanaishi chini ya viwango, wanaishi katika umasikini, hawana ustaarabu, hawaishi mahali pazuri, hawavai nguo nzuri, wanavaa nguo zimepauka, zingine ukimkuta mpendo huku imechanika huku mpaka ameenda amegeuza kora hiyo, ameikunjia tena kwingine upande mwingine kwa sababu ule upande umeraruka. Ni kwa sababu ya mafundisho manyonge na mafundisho ambayo ni kama haya. Sasa kwa endapo akili yako imekuwa ikilishwa hivyo kama muumini, bila shaka utakuwa na hali mbaya sana sana sana. Mungu amewapa wanadamu vipawa kuvumbua mambo mbalimbali mazuri ili kuturahisishia namna ya utendaji kazi na kurahisisha mawasiliano. Nikupe mfano mmoja. Kwa mfano, zamani zile ilibidi uwe na vitu vifuatavyo: redio ya kusikiliza taarifa ya habari, luninga ya kutazamwa, tochi ya kumulikia usiku, kikokotoo au kalkuleta kwa Kiingereza ya kupigia mahesabu, simu ya mezani, Biblia mkononi unapoenda kanisani, tenzi za rohoni, kalamu na karatasi. Ilibidi uende TANESCO kulipa bili ya umeme, ilibidi uende idara ya maji kulipa bili ya maji, pia sehemu mbalimbali pia kulipia bili zingine na bili zingine maeneo mbalimbali. Si hivyo tu, ilibidi pia uende kuweka pesa zako benki, manake ukapange foleni, na pia ilibidi uende posta kutuma barua ili watumie ujumbe wapendwa wako. Lakini haya yote niliyoyataja hapo juu leo hii yamerahisishwa kwenye mfumo rahisi sana. Mambo haya yote unayapata kwenye simu yako ya mkononi, ikiwa ni pamoja na mambo mengine mengi ambayo sijayataja, kwa sababu hata ilikuwa lazima uwe na library nyumbani, lakini leo hii unaweza ile library ambayo ungejaza vitabu 100 au 300, lakini leo unaweza ukajaza kwenye simu yako tu ya mkononi au kwenye kifaa kama hiki tu unaweza ukajaza mafundisho yako yote. Sasa leo hii huhitaji redio, iko kwenye simu. Hauhitaji runinga, iko kwenye simu. Huhitaji tochi, iko kwenye simu. Huhitaji kalkuleta, iko kwenye simu. Huhitaji simu ya mezani, sorry. Simu ya mezani iko kwenye simu. Hauhitaji Biblia, iko kwenye simu. Huhitaji tenzi, iko kwenye simu. Huhitaji kalamu na karatasi, kuna notes, kuna notepad kwenye nini, kwenye simu yako au kwenye tablet yako au kompyuta au kifaa chochote kile. Kwa hiyo ndio mambo. Sasa mchungaji kuwahubiria waumini kuwa Biblia za kwenye simu ni mpango wa Freemason, huo ni upotoshwaji mkubwa sana, kwa sababu nakuta anasema hivyo wakati yeye mwenyewe anawaombea watu kupitia simu hiyo ambayo amesema kusoma Biblia kwenye simu ni dhambi, lakini kufanya maombi kwenye simu sio dhambi. Yaani mtu yuko mbali anampigia mchungaji, nimekwama, naomba uniombee, na mchungaji anashusha maombi. Je, yale maombi hayatafika kwa sababu umetumia teknolojia ya Freemason? Kwa unagundua ni swala la ufahamu. Na hii shetani alitaka kutupotosha ili wana wa Mungu tusiweze kufaidi teknolojia ambayo Mungu ameileta ili wanadamu tuweze kuifaidi. Mambo mazuri yanaonekana mbele ya mchungaji wa namna hii ni kama ya kishetani.
Angalia leo hii nikupe mfano mmoja. Angalia leo hii Biblia hii ya kwenye simu, Electric Bible hii, imewasaidia watu wengi sana, hususan wa nchi zile ambazo zilikuwa zinapinga Ukristo, mfano nchi za kikomunisti, lakini na nchi ambazo pia zina misimamo mikali ya Kiislamu. Maana kuna nchi ambazo waga zinaongozwa kwa sharia. Na zile ilikuwa kwa sababu ya sheria walizoziweka pale kuwa mtu ukipatikana na Biblia basi utapigwa mawe hadharani au utauawa. Lakini zilipoingia smartphone, zikaingia hizi Bible apps kwenye simu, maana yake zikawasaidia wale wapendwa wetu kukua kiroho kwa namna hiyo, kwa sababu zilikuwa kwenye mfumo wa nini? Mfumo wa simu. Na simu ni privacy ambayo hakuna mtu anaweza akaja kukuangalia. Sasa ukiangalia taifa kama Korea Kaskazini kule, maana walikuwa wanasema walikuwa wanawaangalia watu, yani wanawakataza watu, wakagundua kuwa kwanza, maana Korea Kaskazini si unajua lile taifa la Mr. Kiduku, kuwa kule hata taarifa ya habari TV ni moja tu na hawaruhusiwi watu kuangalia news zingine za huko ulimwenguni. Kwa hiyo ikabidi mpaka waondoe tinted kwenye magari ili hawa maafisa usalama wa taifa wawe wanawaangalia. Hata kama unasoma Biblia manake utakuwa huko matatani. Swali, je, ikiwa Biblia kwenye simu ni mpango wa Freemason, ina maana Freemason ndio wamesaidia sasa watu katika zile nchi kujua neno la Mungu? La hasha, shetani hawezi kufanya ujinga wa namna hiyo kusaidia neno la Mungu lienee. Yeye ndio mpinzani wa hilo neno la Mungu ili lisiweze kuenea, kwa sababu atakuwa amemsaidia Bwana wetu Yesu Kristo kazi ambayo shetani hawezi akafanya hivyo. Lakini pia kusema Biblia ya kwenye simu ni ya Freemason, utakuwa unakikosea heshima pia chama cha Biblia ambacho kwa hapa Afrika Mashariki kipo Nairobi nchini Kenya na Dodoma nchini Tanzania. Sijajua kwa Uganda, kama na chenyewe kipo huko Uganda, sijajua lakini ni mkoa gani, lakini najua tu ni Nairobi na hapa Tanzania. Watu wa Mungu wamejitoa nafsi zao kutafsiri Biblia kuweza kukufikia mahali ulipo, na zingine mpaka kwa lugha zetu za asili wamejitahidi kuziweka kwenye simu zetu ili tuzipakue tena bure kabisa kwa kifurushi cha internet ya shilingi 500 tu. Mtu unapata matoleo zaidi ya 50 Biblia, alafu unakuja kuwaita Freemason aisee, ndugu yangu. Hilo kwa kweli unakuwa hapo umekosa na umewakosea heshima. Ndio maana Waswahili wanasema shukrani ya punda ni mateke. Ewe mchungaji wa namna hiyo, naomba ubadili mtazamo wako na fikra zako kuhusiana na teknolojia. Ipo kutusaidia sisi wana wa ufalme wa Mungu kuweza kuufikia ulimwengu kwa urahisi. Na kama unakumbuka mwaka 2005 wakati mtandao wa Facebook unaingia, utakuwa unakumbuka vizuri, ukuta mchungaji anasema huu mtandao ni wa Kifreemason, msiende kwenye mitandao hiyo kwa sababu ni ya Freemason. Lakini ukija 2020 mchungaji yule yule alikuwa anapinga, leo anakuambia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook. Sasa unakaa unajiuliza, kwa ni swala la akili lakini na wakati pia vile vile. Kwa haijalishi aliyeleta mitandao kama kusudi lilikuwa ni mambo mabaya, lakini ashukuriwe Mungu, watu wa Mungu tumeweza kugeuza hilo na kuitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Isipokuwa swala la ushetani linategemeana na wewe. Chombo chako unaweza ukakifanya kwa matumizi ya kishetani, maana mtu mwingine wakuta anaangalia vitu vya ajabu kwenye simu yake, mwingine anaangalia maswala tu haya ya ngono kwenye simu yake, hajifunzi mambo mazuri, kwa sababu kupitia simu watu wengi wamekwama na kupitia simu watu wengi wameweza kufaulu. Mwingine yeye unaona hafanyi kazi yoyote, lakini ana simu yake tu, na hiyo simu anapata fedha kupitia simu tu amekaa nayo. Lakini kuna mwingine kupitia simu ndo atajifunza mambo mabaya, atajifunza mambo ya ajabu. Kwa matumizi ya simu inategemeana na wewe mwenyewe. Umewahi kusikia kauli watu wanasema pesa ni shetani? Hapana, pesa sio shetani. Kwanza Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Yesu ni jibu na fedha pia vile vile ni jibu. Kuna mambo ambayo ukiwa na Yesu peke yake hauna fedha hautayajibu, na kuna mambo ambayo ukiwa na pesa peke yake hauna Yesu hautayajibu. Kwa ukiwa na Yesu alafu ukiwa na fedha, majibu yote hapa, manake unayo majibu yote. Ndio maana lazima Yesu, amini, akili ikae kichwani, Yesu moyoni, pesa mfukoni. Hapo utaona mambo yako yanaenda, lakini vinginevyo ndugu yangu hauwezi ukafanya chochote. Kwa kadhalika pesa sio shetani, ila anayeitumia pesa ndio anaweza akageuka kuwa nani? Kuwa shetani kwa matumizi anayoyatumia, anatumiaje? Kadhalika na simu pia vile vile. Nihitimishe swali hili kwa kusema kuwa hata Biblia ya karatasi pia ukumbuke ni teknolojia hiyo.
Kwa sababu mwanzo kabisa watu walikuwa wanaandika kwenye mawe na kwenye magome ya miti. Teknolojia ikakua, wakaanza kuandika kwenye hati kunjo, hizi scroll hizi. Ndio hiyo unasikia Biblia inasema gombo la chuo. Ukisoma Luka 4:16, Biblia inasema Yesu akaingia katika sinagogi akapewa gombo la chuo. Gombo la chuo ni yale mascroll yale ambayo Kiswahili kwa sasa tunasema hati kunjo. Manake hivyo, manake ni hivyo hati kunjo. Kwa hiyo zile ndo maana Biblia sasa akatafuta sasa bali katika chuo cha Nabii Isaya mahali palipoandikwa Roho wa Mungu yu juu yangu. Manake ni nini? Manake hiyo ilikuwa ni teknolojia. Manake imehama kutoka kwenye magome ya miti na kwenye mawe, imehamia kwenye hati kunjo. Lakini baadaye watu wakaadvance, ikahama kutoka kwenye hati kunjo ikahamia kwenye makaratasi ya hii Biblia, hii makaratasi. Na ukumbuke karatasi lile limetengenezwa hapa hapa. Kama chama chetu hiki cha Biblia hapa Dodoma, ni makaratasi kutoka kiwanda cha Mufindi kule, miti iliyoko kule ndo makaratasi haya ndio imechapishwa, ndio wewe ukaletewa. Manake na yenyewe pia vile vile ilikuwa ni teknolojia. Alafu sasa hivi sasa imehama kutoka kwenye karatasi, Biblia inahamia kwenye nini? Kwenye vifaa hivi ambavyo tunavyo, kwa sababu teknolojia kadiri inavyoendelea kukua ndivyo ambavyo ufanisi unaendelea kuwa ni mkubwa zaidi. Nikushukuruni sana ndugu zanguni. Una iPad, una tablet, una simu smartphone, download Biblia. Na uzuri wa hii simu unapata, au smartphone au hii tablet, uzuri wake ukidownload, kwa mfano kuna toleo moja inaitwa YouVersion, unapata matoleo zaidi ya 50, yani mpaka kwa lugha yako. Mimi ni Mnyakyusa, na hapa kwenye hii YouVersion, hii Biblia yangu hapa niliyoidownload, nina mpaka Biblia ya Kinyakyusa. Lakini ninaamini wapo Wamasai ndugu zetu, na wao kuna Biblia yao, kuna Wahaya kuna Biblia yao, kuna Wachaga kuna Biblia yao, kuna Wasukuma Biblia yao, Wamakonde Biblia yao, na makabila mengine pia vile vile. Kwa hiyo hilo silo jambo baya, hapana, ni jambo la baraka kabisa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.